Kama kuna eneo ambalo tunafikiri kabisa hili lilikuwa hifadhi ya wanyama lakini halitumiki sana, kwanza wanyama labda wameshawindwa, wameshaisha, labda vimebaki visungura tu, umenielewa? Tutalimega kwa utaratibu, kwa sababu wa kudecide ni sisi. Tunamega, tunabadilisha sheria, tunawapa wafugaji. Hivyo hivyo hata kwa wakulima, kama kuna eneo kwamba hili jamani ni eneo sasa hivi hakuna forest, hakuna msitu wowote, hakuna wanyama, hakuna kitu, na lina mbolea, wakulima wanataka kulima, nalo tunalimega, tunawapa wakulima, ili baadaye sasa tujue kabisa eneo hili ni la hifadhi, hili ni eneo la mifugo, hili ni la wakulima, hili ni la makazi. Ninyi mkikaa mkaelewana vizuri, mkaacha kuvutiana kila mmoja upande wake, kwa sababu sisi wote ni at the end, sisi ni Watanzania, tunaowahudumia ni Watanzania na tunahudumia serikali moja. Kwa hiyo ninyi mawaziri na makatibu wakuu mkakae mkatangulize masilahi ya hawa tunaowaongoza ambao ni wakulima, wafugaji, wavuvi na kadhalika. Lakini pia tunahitaji wanyama. Sijasema kwamba sasa mbuga za wanyama zote tunazimaliza, hapana. Na kwenye hivi vijiji 366 hapana, lazima viendelee kuwa vijiji. Kama ni vitongoji lazima tuendelee kuwa vitongoji, kwa sababu tayari kuna watu, hatuwezi tukawadhulumu kwa njia yoyote. Lazima kama ni kupunguza eneo la hifadhi tutalipunguza. Lakini Wizara ya Ardhi, endeleeni hivyo hivyo, yale mashamba ambayo hayatumiki ya mtu yoyote ambayo yamekaa idle, muendelee kuyaleta kwangu, nitaendelea kuyafuta kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wapo watu wamechukua mashamba makubwa, maeneo makubwa katika nchi hii, wanakaa nyoka kwenye mashamba yao, lakini jirani kuna watu wamekosa ardhi ya kulima. Nimelipata sana sehemu za Tanga na Morogoro, watu wamehodhi maeneo makubwa, na baya zaidi maeneo haya walioyahodhi wamekopea fedha, wengine wamekopa fedha mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo sehemu ya ardhi hii ambayo tunaiona nyingine tayari wakidefault, maana yake hii ardhi sio part ya eneo la Tanzania. Sasa hatuwezi tukaendelea na haya masuala ya Nyarubanjas and so on ambayo baba wa taifa aliyakataa. Tuliwapa mashamba yale wayaendeleze, na kwa mujibu wa sheria ya ardhi. Bahati nzuri mimi nimekaa Wizara ya Ardhi. Ukishapewa shamba unatakiwa kila mwaka wewe unaendeleza 1/8 ya shamba. Sasa kuna watu wamekaa na mashamba ya zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 30, hakuna chochote wanachokiendeleza. Na ukishayagusa wengine wanajaribu kufanya robbing. Hakuna cha robbing, hakuna cha nini. Shamba nikishalifuta maana yake nimelifuta mimi.
Sisi tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na kumshukuru kwa kuturahisishia kazi kama nilivyosema pale awali kwamba kazi hii ni ngumu kwa sababu ni multisectoral. Inabidi huwezi kufanya wewe peke yako wa Wizara ya Maliasili, wa mifugo hawezi kufanya peke yake, wa kilimo hawezi kufanya peke yake. Sasa alipoingilia yeye ametoa maelekezo mahususi, maana yake kazi yetu inakuwa rahisi. Kwa hivyo tunakutana wote tukiwa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ndio ametupa hizi dhamana tumsaidie kazi. Sioni kama kutakuwa kuna madhara makubwa yatakayotokea kwa sababu kama nilivyosema awali tayari tathmini za kitaalamu zilikwisha fanyika na tayari maeneo ambayo tulikuwa tumesha kubaliana kimsingi kwamba haya tuyarudishe tayari yanajulikana na sisi tulishayatoa hata kwenye vichwa vyetu, hata kwenye kumbukumbu zetu, lakini kwa mujibu wa sheria yalikuwa bado hayajatoka. Kwa hiyo haya yatatoka. Kwa mfano nikutajie baadhi ya maeneo ambayo utashangaa. Kwa mfano Kia. Kia yote ni hifadhi. Kia, uwanja wa ndege wa Kia ni hifadhi. Kongwa yote ni hifadhi. Mpwapwa ile ranch yote ni hifadhi. Kwa hivyo haya yote sasa tunayarudisha kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuna maeneo ya namna hiyo zaidi ya 20.
Kwa upande wetu sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunaona kwamba ni ushindi mkubwa sana kwa Watanzania wanaofanya shughuli za ufugaji na wavuvi pia vile vile. Mheshimiwa Rais ameonyesha wazi namna ambavyo ana mapenzi makubwa sana na wafugaji na wavuvi wa nchi hii na wakulima pia vile vile amewataja. Kwa sababu ni ukweli kwamba wafugaji wetu wamekuwa wakitangatanga sana Wanahangaika kila mahala wanapogusa, wanakutana na changamoto ya kufukuzwa na kuelekezwa waende mahala kwingine. Kwa hivyo kwa maelekezo haya ni wazi kwamba tunakwenda katika uelekeo mzuri sana na tutakwenda kufanya maboresho mazuri zaidi katika upande wa sekta yetu ya mifugo ili kusudi ufugaji uweze kuwa na mchango mkubwa zaidi katika maendeleo ya taifa letu, ufugaji na uvuvi.